Nia ya kuwania nafasi ya juu kabisa ya taifa letu, nafasi ya uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, dhamira yangu kuu katika nia hii ambayo nimewaambieni ama nimewashirikisheni ni kuongoza taifa la Tanzania katika kuleta maendeleo endelevu kwa kuwezesha jamii yetu kuondokana na mmomonyoko wa maadili na kujenga heshima kwa rika na rika, kwa taaluma na taaluma, kwa fani na fani, kwa mtu na mtu, kwa kuzingatia siasa safi na ustawi wa maendeleo ya watu. Hiyo ndio dhamira yangu kubwa sana ambayo imenisukuma mimi kuwania nafasi hii niliyowashirikisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu, dira ama vision ya kuwania nafasi hiyo kwa kweli ni kutaka kuiona Tanzania yetu yenye watu ambao wana furaha na wanaishi kwa udugu, uhuru na umoja. Ndugu zangu wa Tanzania, niseme tu kwa sababu ya muda, kwa sababu kila mmoja wenu hapa amepewa, wanahabari, mmepewa hotuba ambayo nimedhamiria kuitoa, na kwa sababu ya muda sitaki kwenda kwayo, kwa sababu najua muda wetu hauko upande wetu, ukizingatia na tatizo la corona, tumalize tuondoke. Lakini niseme ni nini hasa kimenisukuma. Ndugu zangu wa Tanzania, kilichonisukuma kuanza safari ama maandalizi ya kuwania nafasi hii ambayo nimeanza kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 14, ni hamu yangu ya kuona Tanzania ina watu imara. Tanzania ina watu imara, ama Tanzania inakuwa taifa imara. Huo ndio msukumo mkubwa niliokuwa nao. Sasa nikisema uimara wa taifa manake nini? Kwa tasnia yangu mimi ya maendeleo ya binadamu, nafikiri mmeelezwa kwenye wasifu wangu kwamba mimi ni daktari wa maendeleo ya binadamu. Kwa tasnia ya maendeleo ya binadamu, uimara wa taifa ni uimara wa watu wake, na uimara wa watu maana yake ni watu wenye afya bora. Taifa lenye watu wenye afya bora manake ni nini? Ni taifa lenye jamii ambayo watu wake wameondokana na kutokabiliwa na maradhi, njaa pamoja na ujinga. Kwa hiyo watu ambao wameondokana na matatizo ya ujinga, maradhi na njaa, hao ndio wanaitwa watu bora, na hao ndio natamani kuwaona katika taifa letu la Tanzania. Na huu ndio msukumo mkubwa ambao umenisukuma mimi Mayrose kuwania nafasi hii kubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, nisisitize tu kwa kusema, nimesema sitaki kusema mengi kwa sababu hotuba yangu mnayo. Nisisitize kwa kusema Nimejiandaa kwa kiasi cha kutosha kuliongoza taifa letu katika dira hiyo niliyowashirikisheni, katika kuwaona Watanzania ni watu imara, na uimara wao nimeuelezea kwamba wameondokana na maradhi, ujinga na nini tena, ujinga pamoja na njaa, kwamba kwa lugha nyepesi kabisa, huko ndiko kuondokana na umaskini, kwa sababu watu wakiwa bora, wakiwa imara, tayari wana uwezo wa kuondokana na umaskini, na umaskini unakuwa umeshaondoka. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, niseme tu kwamba hii nafasi kubwa sana katika maisha yetu, katika jamii yetu, katika taifa letu. Si nafasi ya mchezo, ni nafasi ambayo haihitaji mzaha. Ndio maana tangu mwaka 2006 nilianza maandalizi haya. Kwa wale ambao nafikiri mmesikia wasifu, kwa wale ambao wananifahamu, niliingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha ubunge na nini toka miaka 2005. Nadhani mngeshanisikia tu hapa katikati, lakini kuanzia 2006 niliamua kwa dhati kufanya maandalizi haya ya nafasi hii nyeti na muhimu sana katika taifa letu, kwa kuwa najua umuhimu wake, najua unyeti wake. Ndugu zangu, niseme tu ama nimalizie kwanza kupozi kwa kusema swala la uongozi, ndugu zangu, uongozi ni dhamana. Hatuwezi ama huwezi kumdhamini mtu usiye muamini, lakini huwezi kumwamini mtu usiyemjua, ndugu zangu wa Tanzania. Ndio maana nikaona wakati mchakato unaendelea katika chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo tayari nimeshapeleka pia rasmi, yani kiofisi nimepeleka, nimefuata taratibu wa kupeleka barua, nikaona nisitulie, hii sio nafasi ya udiwani, hii nafasi ya juu kabisa ya taifa letu, na taifa ni watu wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa uongozi ni dhamana, na huwezi kumdhamini mtu usiyemwamini, na huwezi kumwamini mtu usiyemjua, ninaombeni sana. Najua wale watu ambao hawataniunga mkono, watakaokuwa na mashaka na mimi ni wale ambao wana mambo ambayo wanaamini labda au ili Mayrose hawezi. Sasa ndugu zangu wanahabari, kwa niaba ya Watanzania nawaombeni sana, niulizeni jambo lolote, nisiongeongelea hiyo hotuba mnayo, na naomba muifikishe kwa Watanzania waelewe. Lakini hapa sasa naomba mniulize maswali ili nanyi muamini muweze kunidhamini, na kupitia kwenu na chama kijue kwamba huyu Mayrose ambaye amekuja kwetu kuomba kweli Watanzania atatosha. Lakini nawathibitishia ninatosha kwa sababu nilijiandaa, na ninatosha sio kwa sababu ya mwanamke. Maanake pia kuna watu wanafikiria labda mwanamke. Sio kwa sababu ya mwanamke, ninatosha kwa sababu nimejiandaa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu ya muda, niwakaribisheni sana mniulize maswali yenu yale ambayo yanawapa mashaka kwamba labda huyu hawezi na nini, ili tuweze kukua pamoja katika hii dhamira au katika hii nia ambayo nimewashirikisheni. Nianze kwa kuwashukuru na kuwakaribisheni kama swali. Nikushukuru sana sana kaka Mabere Makubi, na maswali yako ni mazuri na ya msingi. Naamini wengi watataka kujua, hasa wa upande wangu wa chama changu ambao wako taifa au nchi nzima. Niseme tu kwamba kwanza, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama makini. Naposema chama, ndugu zangu, chama ni watu. Kwa hiyo naambia chama changu ni chama makini, na umakini wa chama ni kwamba ni namna yake ya kuchambua mambo, ya kusimamia ukweli. Na kwa mantiki hiyo, kwanza kwa taarifa tu, sijui kama umepitia vizuri, lakini nilieleza kwenye hotuba yangu kwamba niliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata yangu ya Segerea. Mara tu nilipokuwa nimetoka CCM na kuingia Chadema nilipata hiyo fursa. Kwa hiyo swala la kwamba chama hakijawahi kuniamini, hilo kwanza si kweli. Lakini pia niliaminiwa hata kupewa nafasi ambayo alikuwa anatafutwa mtu ambaye ataweza kuhamasisha hasa hasa watu ili waweze wakati ule wa Ukawa Kuungana na vyama vya UKAWA hasa chama chetu cha Chadema waweze kushiriki katika ule mkutano wa Jangwani kama mnaukumbuka uliofanyika mwaka 2014. Kwa hiyo swala la kuniamini ndani ya chama na nimeshaaminiwa na ninaaminiwa kweli kweli, hilo naomba msiwe na wasiwasi nao. Lakini nilivyosema umakini, chama changu hawachukui chukui tu mtu. Na kule katika chama changu leo hata ukiingia leo wewe lakini wakakupima wakaona una dhamira ya dhati ya mabadiliko, kwa sababu chama chetu cha Chadema kama ulivyosema, umeona watu wanajitoa mpaka kufa, yaani kumwaga damu, kufungwa kila siku. Si kwamba wao sio binadamu au sio kwamba hawapendi kwenda huko chama kingine, mfano hata kama mimi kwenda kuwa kwenye chama tawala kisha wakapata nini, lakini ni kwamba wanatamani kuona Watanzania tuna mabadiliko ya kweli, tuna maisha ambayo ina furaha, kwa sababu maisha ni kuhusu kufurahi. Na kwa mantiki hiyo nataka kukuambia kwa namna nilivyo, wananifahamu, na kwa nafasi hii kwa kweli walikuwa kwa kweli sikuwa nimewaambia mapema wakati ulikuwa hujafika, lakini kwa sababu wako makini, wanapima wale, hawachukui chukui mtu tu. Na kwa kuwa wanapima watanipima, na kwa kuwa natosha wataniamini. Ndio maana nikasema uongozi ni dhamana. Huwezi kumdhamini mtu usiyemuamini, na huwezi kumwamini mtu usiyemjua. Kwa hiyo wao unapowapelekea ajenda Chadema chama changu, huwa wanakaa kwa makini kabisa na kuichambua ndani na nje, alafu wanatoa maamuzi. Kwa hiyo kwa sababu ya mchakato huu sina mashaka kwa hili wataniamini. Lakini kuhusu lingine muuliza kwamba kuna wengine wanaondoka sijui nini, kitu kama hicho nimesikia wanauliza. Nikielezee kweli kuna watu waliaminiwa na chama changu kwa heshima, wakapewa nafasi kubwa tu, mwisho wa siku wakakidhalilisha chama changu. Ndugu zangu, mimi nilitoka CCM kuingia Chadema kwa sababu mimi ni mwana mabadiliko wa kweli, na mabadiliko ni mimi. Nadhani mlivyosoma hotuba yangu mmeona nilivyokuwa nasema kukisaidia chama, chama ni watu na watu wenyewe ni mimi na wenzangu wote wanaoamini katika mabadiliko walio ndani ya Chadema. Kwa mantiki hiyo, mimi binafsi pamoja na watu hao unaowasema, huwa na washauri watu, na hilo kwa sababu chama changu ni makini, wanajua hawana tabia ya kugeneralize, yani kuwachukua watu kama wanasema kwa pamoja. Wao wana tabia ya kumwangalia mtu kama alivyo, kumchambua na mwisho kufanya maamuzi. Kwa kuwa mimi si mtu mwingine, mimi ni wa pekee kama ulivyo wewe Makubi. Mimi ni wa pekee, huwezi kunilinganisha na mtu yoyote hapa duniani. Na ndivyo chama changu kilivyo, kitanichukua kama nilivyo, kitanipima mimi na mwisho kitafanya maamuzi. Kwa hiyo hilo sina mashaka na ninaamini tutakwenda, kwa sababu lengo ni kutaka kuona taifa. Unajua chama ni chombo tu, na wenzangu wa Chadema wanapigania taifa hili, kwa sababu chama tuko wachache sana, na kwa kuwa wanapigania taifa, wanataka mtu ambaye wataweza kulivusha taifa kwa kusimamia zile sera zetu mbadala, awe ana vision itakayobeba vizuri zile sera, ili mwisho wa siku watu wakaamini haya tunayoamini. Nakushukuru sana. Zangu. Najua mnajua, lakini unajua kwa taaluma yangu hii ya human development huwa napenda kutoa elimu kadogo, kwa sababu elimu uelewa ni nguvu, ndugu zangu. Sasa ameuliza kwamba sasa mwenzetu wewe unasema unatosha, watakuamini, yani uko vizuri, lakini ikitokea wakakuondoa, je, utaweza kuwasaidia wengine? Niwaambie kwamba ndugu zangu, unapoingia kwenye mashindano, mashindano yana option mbili. Mtu yeyote anapoingia kwenye mashindano kuna option mbili, na option zote hizo ni fair. Kushinda ni fair na kushindwa ni fair. Kwa hiyo wakiniondoa pia, wakiona hivyo kwangu ni fair tu, kwa sababu naamini watakuwa wamemwona mwingine ambaye ni zaidi kweli kweli yangu mimi. Lakini naamini pia kwamba kwa kuwa mimi nimejiandaa kwa muda mrefu, nikizingatia wote mtanikubalia Watanzania wenzangu, kale ka utamaduni ka kuandaa viongozi hasa wakubwa kalipotea potea hivi nchini kwetu, na mimi niliona hilo. Ndio maana nikaona kwamba kwa kuwa nina ndoto ya kuwa katika nafasi hii kubwa, nikisubiri kuandaliwa, huu mchakato sasa hivi nchini kwetu ulipotea potea. Ndio maana nikaamua mwenyewe kwenda kufanya maandalizi ya kutosha kutoka mwaka 2006. Ndio maana mkoi kuniona kwenye ubunge 2010, mnaokumbuka nilikugombea ubunge wa jimbo kule Ukonga 2005. Hamkuniona 2015, niliamua kuacha yote kwa ajili ya maandalizi.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema kwamba ninajua maana ya ushindani na mnajua kabisa asiyekubali kushinda si mshindani. Kwa hiyo nataka kuambia mimi nitamuunga mkono yule ambaye nitamwona kweli huyu ni zaidi yangu, kwa sababu huo ndio ushindani. Hakuna shaka kwa hilo ndugu zangu. Asante sana kwa swali zuri. Kwa sababu hayo mambo hutokea, tumekuwa tukiyashuhudia. Kwa swali lako la kwanza unasema kwamba kama nilivyoeleza pia kwenye hotuba yangu namna ambavyo wanachama wenzangu wengi waliokuwepo hapa nchini kwa muda mrefu kukipigania chama wamejitoa sana muhanga, wengine wamefungwa, wengine wameumizwa sana, wengine hata wamekufa. Sasa wewe mwenzetu Mayrose, ni kitu gani ambacho kweli kinaonyesha kwamba na wewe kweli umepambana, labda nitumie hilo neno, ndani ya chama kwa ajili ya kukitetea chama na kukifanya yani mpaka kesho waseme bana tumpe huyu? Swali zuri, nashukuru. Ndugu zangu, chama ni taasisi. Kwa kuwa chama ni kwanza chama ni watu, lakini pia chama ni taasisi. Kwa kuwa chama ni taasisi, ndani ya chama kuna maeneo na watu wa kalimu mbalimbali wa kuweza kuimarisha chama. Na katika kuimarisha chama, katika yale maeneo ndio unakutana na mambo mbalimbali ambayo tumeyaeleza, yakiwemo na hayo ya kupigwa, yakiwemo na kulingana na siasa zetu za upinzani zilizo katika taifa letu. Ndugu zangu, kwa kuwa chama ni taasisi, taasisi na watu wengi, chama kinajua kwamba wajibu mkubwa tunataka na sisi tukaingie wenyewe Ikulu ili tuweze haya tunayoyaamini tuweze kuyashirikisha katika taifa, tuyaonje pamoja. Kwa mantiki hiyo, mimi kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nami nimejitoa sana ndugu zangu, nimejitoa mno. Nikisema kujitoa, nadhani wengine wa hapa ni wazazi kama mimi, wengine wengi wa hapa tunajua kina mama ni wengi zaidi katika taifa letu kama mimi. Mimi kama mama wa watoto wanne, mwenye mume mmoja, niliacha mume wangu. Ndugu zangu, hakuna anayejua uchungu wa mume kama mke, na hakuna anayejua uchungu wa mke kama mume. Nilimwacha mume wangu kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 6, kwa ajili ya kwenda kukiimarisha chama kwa namna ya kujiandaa katika hii nafasi ya kuingia Ikulu. Hilo la kwanza. Nimesema kuhusu uchungu wa mume. Mume wangu nilimwacha hapa Tanzania miaka mingi tu kwa ajili ya maandalizi. Mnaweza kujua ni uchungu kiasi gani, ni majitoleo kiasi gani niliyoyafanya. Lakini pia ndugu zangu, mimi kama mama, wanasema kuna msemo unasema uchungu wa mwana ujue mzazi, lakini leo nawaambia hivi, uchungu wa uzazi anaujua mama. Ndugu zangu, niliacha watoto wangu wanne Tanzania mimi kwa ajili ya kukijenga chama. Kukijenga kwa chama, naposema chama ni watu na watu wenyewe kwanza ni mimi, kwenda kujiimarisha kwa ajili ya hii safari. Mnaweza kujua ni kiasi gani nilijitoa. Lakini ndugu zangu, pia kama nilivyosema, mimi hapa nilipofika Tanzania tu, tena ilikuwa ni siku ya Nyerere Day, katika pitapita yangu mimi pia kama mwanaharakati, nami nilionja gereza, siseme gereza, nilikuwa hapa rumande siku 8 nimelala pale. Kwa hiyo masuala ya kufungwa nami nimeonja pia. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo siwezi kueleza, mengi mno. Hata nataka kuambia, wapo hata baadhi ya Watanzania wamekuwa wakiogopa, wananiambia Mayrose, wewe una udaktari, acha. Haitoshi, nilipokuwa Marekani nilipewa ofa ya kufundisha mimi. Unajua kawaida ukiwa daktari ukisomea falsafa wengi wao wanaishia vyuoni. Nilipata ofa, lakini niliacha kwa sababu ya taifa na of course kwa sababu ya chama changu kuunga mkono, kwa sababu naamini katika mabadiliko ya kweli. Lakini pia ndugu zangu, kwa swali la pili, kwa hiyo nafikiri nimenielewa kwa swali lako la kwanza, namna gani nimejitoa, na ndio maana leo niko mbele yenu bila kujali hali ilivyo hapa leo, tunaijua wote, lakini mimi najali taifa langu, nikiamini taifa ni watu na watu wenyewe ni mimi na nyinyi wote. Kwa hiyo na nataka kuambia Watanzania, sisi wengi ni waamini wa Mwenyezi Mungu. Hakuna Mungu alisema kuhusu sadaka. Mimi nasema ninamuomba Mungu katika hii sadaka niliyojitoa anisimamie ili haya ninayoyaamini niweze kupata fursa ya kuwashirikisha Watanzania kwa kupitia chama changu kinachoamini mabadiliko. Kwa hiyo swali la pili uliloliuliza, Mayrose, wewe kuna watu chama ukaongelea kuhusu Watu waliohama na nini. Sasa wewe ni kama unasema utathibitishaje kama hutahama? Nataka niseme kwamba kwanza mwanzo nilisema tusiwe na tabia kugeneralize watu ni nini. Mimi ni Mayrose. Mimi ni Mayrose. Mimi sio mtu wa kusema nataka nafasi. Mimi nataka kutoa haya ninayoyaamini. Na kwa hiyo nilitafuta nafasi ambayo nikaamini kabisa nikipata hiyo nafasi nitakuwa na uwezo wa kutosha kuyafikisha haya ninayoyaamini vizuri kwa Watanzania wenzangu, nikizingatia kwamba maisha yetu ya hii dunia ni machache, nikizingatia kwamba nafasi ninayoiomba inahitaji nguvu ya ziada. Kwa hiyo nikasema ujana nilionao nitumie kulitumikia taifa langu kupitia kwa chama kinachoamini mabadiliko ya kweli, Chadema. Kwa hiyo naomba nisifananishwe na mtu yoyote, niangaliwe mimi kama mimi, na sitaki kujifananisha na mtu yoyote wala kumsemea mtu yoyote. Nasema yale ninayoyaamini. Nakushukuru sana kaka Maganga.